Nyumba za mabati.
Za mabati.
Mtu amekaa kwa nyumba ya 10 by 10. Anakaa hapo, anakaa kwa nyumba yake, mali zake zote akilala hapa anaona pale, anaona pale, anaona pale. Unaona? Hiyo ndio nyumba unakuja kugonga. Eh? Na Ruto pia anagonga hizi vitu. Lazima tumwambie tu kweli. Anagonga hizi manyumba juu hakuna mkale ako Nairobi. Kuna mkale ako Nairobi? Mkale hawezi acha ng'ombe na kuja Nairobi. Kufanya nini? Na alizaliwa na ng'ombe. Hata ukisoma historia about Masai, Masai thought hizi ng'ombe zote walitoka na mbinguni. Hiyo ni historia inasema, si mimi Kedi Songa Songa. Unaona? Nataka kumwambia Ruto, wananchi wanalia. Na Mosho Gachagua, Gachagua acha kukuwa the weak person. Gachagua is a weak person bwana. Gachagua amelala kabisa, ajui kazi yake. Na watu wa Central kitu walifanya mbaya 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 mbaya. Hadi sisi tukisema nasemanga oh Wajaluo, ai we watu wa Jacaranda. Bwana, unaweza kuwa na mwili na una akili. Unasikia? Unaweza kuwa na mwili na pesa na akili Mungu alikunyima. Uko tu na akili ya kujua huyu ni bibi yangu, huyu ni mama yako na huyu ni watoto wako. Lakini mimi Kedi Songa Songa sometimes nafikiria kuliko wewe. Tunaweza kuwa kwa meeting nitoe point nyingine hata huyu na kwa nyumba yako wewe pia ufaulu. Unaona? Sababu gani na blame watu wa Central? Watu wa Central, Ruto alichukua watu wa Central na ile population wote. Ile population ya watu wa Central. Ruto mtu mmoja alicheza na hii akili. Kutoka 1963 vile tulipata independent hadi 2022 ndiye Wakikuyu wana chama. Wewe unajua the impact of chama? Party. Sababu gani Wetangula ako na watu ifiki 10 na Wetangula anamwambia Ruto yeye hawezi vunja party yake? Huyu tumbo kubwa anaitwa Mr. nani? Mr. Mudavadi. Mudavadi pia ameconfuse, ni kama form 1. Ni kama mtu akuendesha shule anavunja party anaingia kwa UDA. Naoni vile Wakikuyu wanasuffer sasa hii. Ndiye nasema nyumba yenu ni nyumba yenu. Mama yako ni mama yako, hata kama anakula ndizi ya chini ni mama yako. Ukitoka hapo hautaomba, hautakuja uombe nini? Uite mama ya Songa mama yako. No, mimi sikujui. Mimi najua ule mama yangu ako nyumbani. Na hakuna siku nitakuja kuita mama yako ni mama yangu. Mama yangu ande wande makienda ameenda.
Wewe ndio ambassador hapa. Nasema wewe ndio ambassador hapa.
Mimi ni ambassador, ambassador tuko wengi. Kimbikimbi, Mjukuu, Omusu Wanawa, Wanjala na Okanga Maloba, Nuru Okanga mwenyewe. Bado ni ambassador.
Ye bado ni ambassador wa hii Jacaranda, hii bunge la wananchi Jacaranda. So Songa Songa, labda tu katueleza labda mtu, unajua labda mtu hapo nje aweze akajua ni haswa nini haswa ilifanya hii bunge likaanza hapa.
Hii bunge umejua sisi wote ni Wakenya. Na Wakenya tuko na challenges mingi sana. But sasa umejua watu wanapendanga siasa na tunapendanga siasa. Si mimi si founder wa hii bunge. Kuna wengine waliform hii bunge, founder la hii bunge, alafu mimi nikakuja nikaingia. Unaona hapo? Sasa wale watu walianza hii bunge kulingana na challenges wanafanya nini? Wanaona. Na kulingana na challenges wananchi wanafanya nini? Wanaona. Sasa through hii bunge ya Jacaranda tuna communicate na government ya Kenya. Na government ya Kenya hii ndiye sasa opposition leader ya Kenya. Hii bunge la Jacaranda. Juu zile vitu wanafanyia opposition leader ndio wanafanyia watu wa Jacaranda. Watu wa Jacaranda wanashikwa, watu wa Jacaranda wanatusi watu wa Jacaranda na watu wanapenda watu wa Jacaranda. Na kuna wengine hata Yesu Mesaya hakupendwa na kila mtu. Unaona? Hiyo ndio the reason why walimshika wakamchapa, wakamgonga mpaka kifo. Unaona? So what about Kedi Songa Songa? Si hata wa wote wale wote wanapenda watu wa Jacaranda, no. Kuna wengine wanasema tuna kazi, kuna wengine wanasema oh, watu wa Jacaranda sisi ni babunu, watu hujasoma. Lakini wewe unasikia hizo maneno leo hii umeniona mimi nasema tu kweli, tunajituma. Mimi mamangu ana plot Nairobi, babangu alikufa kitambo, na mimi najituma na bado najituma na bado tutaweka hii serikali. Lazima wafanyie Wakenya kazi na lazima wafanye vile tunataka, juu sisi ndiye boss. Wale viongozi hawakupiga kura, sisi tulipigia kura. Mimi nilituma MP aende anifanyie kazi. MP kutoka Uriri constituency Mark Nyamita, nilimpigia kura aende anifanyie nini? Anifanyie kazi. Yeye hakunipigia kura Kedi Songa aende mfanyie. It means mimi ndiye boss, yeye si boss. Yeye ni mfanya kazi.
Yes.
Yeah. Wacha tuongee na ndugu yangu mwingine hapa ndio tuendelee na hii nyingine. Ndugu yangu, mambo?
Mzuri sana.
Labda unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Patrick Mule kutoka Roysambu constituency.
Yes.
Na mimi ni kijana shupavu mimi kwanza. Manake mimi hata mimi sifurahi na utawala wa kileo sasa wa sasa hivi. Manake tukikumbuka vizuri sasa kama wananchi tuko na changamoto nyingi sana, maisha yamekuwa ngumu, ya ushuru tunaongezewa kila siku, na sasa sana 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 watu wa mapato ya chini tuko na shida sana na hii serikali. Na mimi tangu hii serikali wakati ilichaguliwa, mimi sikufurahia. Manake mimi nilikuwa najua tu baba ndiye angekuja tu atuletee ile nguruwe sita yenye alikuwa ametuahidi. Lakini sasa vile mambo naona inakwenda, tunarudi Misri bwana. Sasa hii utawala vile naona ni kama ile ya Nebukadnezar, utawala ya kiburi ile iliongelewa kwa Biblia. Na utawala ya Farao, unakumbuka wakati Mungu alikasirika na Farao, alituma ile mapigo 10.
So Wewe Mule, unasema unakaa Roysambu, au watu wako wenye ulichagua wa Roysambu wanakufanyia kazi ama wameenda pia against na mambo yako?
ilikuwa mapigo 10. Bifi yenye tunaona upande wa Roysambu kuna shida mingi sana. Manake ukiangalia ile barabara ya kutoka hapo base kwenda huko Car Wash, hiyo barabara haijatengenezwa. Na pesa inatoka tu kila mwaka, kila financial year pesa inatoka. MCA huko mimi nasema tu MCA Kimani Mugo. Na mimi nakwambia sikuongopi. Fanyia wananchi kazi vile walikwambia, vile uliwaambia tu mwenyewe wakati unauza manifesto. Na mimi kwa MP upande wa mbunge ambaye ni mbunge wetu Kamande Mwafrika wa Roysambu. Kamande Mwafrika, kuna mambo mingi sana tunatarajia kutoka kwako, uweze kuiga mfano wa Waihenya Ndirangu vile alikuwa amefanyia watu wa Roysambu kazi. Kuna shida mingi sana Roysambu, na kama sisi wakaaji wa Roysambu tuko na shida nyingi, tuko na sauti ya kusema. Maanake hii sisi tumepewa hiyo haki na katiba kulingana na kipengele na chapter 4 ya katiba yetu ya Kenya. Tuko na Bill of Rights, freedom of expression, tuko na rights zetu, tuko entitled na katiba. Kwa hivyo mimi nikiongea hivi mbele ya hii kamera hii yote kwa hawa watu wa media, mimi sina uoga na niko tayari kupelekwa mahali za pelekwa. Manake lazima mtu yote tuliyechagua na kura zetu lazima tufanyie kazi. Asipofanya kazi tunafukuza yetu 2027.
Yeah.
Na mimi niko tayari.
Yeah, sawa sawa. Acha niongee na mwingine ameingia. Ndugu yangu, ukoaje?
Asante sana.
Kwa salama ndugu.
Labda tu nataka tujue hii serikali vile ilichaguliwa, wewe unaona aje, inaendelea aje kwako?
Mimi ni Bob Omwami kutoka hapa Lower Savannah, Embakasi East. Omwami kabisa, Jacaranda bunge damu. Mimi shida yangu kubwa kwa serikali, kitu naambia Rais Ruto. Bwana Ruto, angalia pande ya education. Wazazi wanaumia sana. Umelali, you have given a deaf ear to education sector. Wazazi wanaumia sana pande ya school fees. Watoto wakifunga shule, wakirudi shule one week, wamefukuzwa nyumbani. Tumefanya uchunguzi, tunauliza mpaka walimu, wanasema the allocation you are giving to education sector ni kidogo sana. Tangu ingie kwa hii serikali hakuna kitu mzuri umeongea juu ya wazazi na masomo. Wazazi wanaumia. People are just fighting. Watu kazi ile wanafanya haswa, watu wa jua kali ni hand to mouth. Mzazi hajimudu kusave mpaka atoe pesa kulipia mtoto school fees. Bwana Ruto, nakuomba kwa unyenyekevu, kindly focus on education. Hata wewe ulipitia shule. Wazazi wanaumia, wazazi hawana pesa ya kulipa shuleni. Wazazi wanang'ang'ana ndio wapatie watoto kitu ya kula.
Yes.
People are fighting to put food on the table for their children. Watu hawajiwezi hata kusave kidogo kuafford mpaka kulipia watoto wao school fees. So serikali, I know you are capable ya ku stretch that hand kusaidia mpaka mzazi.
Yes.
You have given a deaf ear to education sector. Please, Mr. President, nakuomba kama mzazi, wazazi wanaumia. Juzi mafuriko imefanyika, most of parents were affected. Most of families zimekuwa affected. Watu wamekuwa displaced na mafuriko na watoto wao na vitu zao za nyumba, vitabu, nini. Ulikuja ukaahirisha siku ya kufungua, ukaahirisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu you just commanded watoto warudi shule without looking at the effects at the other side.
Yes.
Kuna mzazi alikuwa displaced, hana makao. Huyo mzazi hata watoto wake vitabu, uniform zilienda na maji. Lakini haukufactor vitu kama hizo. Kuna shule zili affectiwa na mafuriko, they are not renovated. Wewe una command tu watoto warudi shule without looking at every side of the parent. Mada yangu kubwa kwako Bwana Rais, nakulilia mambo ya shule. Angalia wazazi wanaumia.
Sawa sawa.
Shule tangu zifunguliwe, shule zinafunguliwa Monday, watoto wanaripoti Monday, Tuesday, Wednesday watoto wako kwa barabara. Sisi hapa Embakasi tunaona watoto wakitoka wakienda, huwezi kosa uniform kwa barabara kama mzazi. So tunakuomba Bwana Ruto, saidia wazazi.
Sawa sawa.
Put enough allocation to the school considering that wazazi wanaumia, wazazi wengi hawana kazi. So masomo kama ni ya bure, masomo kama ni ya kulipia, patia walimu percentage fulani ndio pia wa maintain watoto shuleni, watoto waache kufukuzwa.
Sawa sawa.
Sisi hapa Embakasi East, mbunge wetu Babu Owino, tunafurahia kwa kazi anafanya. Babu Owino analilia wazazi sana. Babu Owino anang'ang'ania masomo ya watoto. Babu Owino ana satisfy mzazi na bursary zile anapatiana. He gives enough bursaries. We are very much contented with our leader Babu Owino. Itiririka mashinani mpaka MCA wetu David Odhiambo Magoba wanafanya kazi mzuri, wanaangalia mambo ya walimu, ya wanafunzi sana. Sasa hii ni grassroots government, pia nataka support from above.
Sawa sawa.
Kindly, Bwana President, your central government should coordinate with the county government, itiririke mpaka mashinani, wazazi wasaidike, watoto waende shule wote 100%. So Bwana President, tunakuomba kwa unyenyekevu, wazazi wanaumia. Mtoto anafukuzwa, mtoto ako form 3, form 4, anaelekea kufanya exams, anafukuzwa shule. Walimu tumefanya uchunguzi, wanasema okay, feeding program kwa shule ni mbaya kwa sababu hawapatiwi pesa ya kutosha. So watoto wanashindwa, wamefukuzwa nyumbani. Hiyo ndio malilio yangu kubwa sana.
Sawa sawa. Nimeshukuru sana pale. Mzee, karibu sana. Songa songa. Wewe unasemaje mambo? Unaona mafuriko ilikuja pia ka affect Kenya. Wewe umeona huko ime affect sana. Ama rudia, karibu sana. Ndio songa songa ongee. Unasema unaitwa nani labda?
Hatuingii Shakahola, tunaenda na pale.
Unaitwa nani labda?
Haya, Ojijo Spiderman, yani kutoka Migori County. Sasa hapa ndio Jacaranda penye unasikianga ukiwa pale umetoka Ngomongo ama Roysambu, Ngomongo, ukiteremka huko chini mpaka Mathare.
Roysambu. Mathare.
Sasa sisi Jacaranda, sisi Jacaranda tumechoka na maisha, lakini government ilikuwa imetwist kidogo na tulirudisha yeye kwa laini, anafanya kazi. Lakini mambo ya kubomoa manyumba hiyo hatuwezi ongea kwa sababu hiyo ni new world order. Hiyo sasa hatuwezi kuongea. Lakini wale wa mabibi wanakaa nayo au mapresident na deputy, mabibi zao si ni wanasema ni mapasta? Kwa nini hawaja advise hawa mabwana zao? Ndio hii kitu isifanywe hivyo juu wanabomoa nyumba sana bwana, wamebomoa mingi. Wangebomoa ile kidogo kupita hiyo bridge tu, lakini sasa wameenda tu bwana
Mpaka unashindwa.
150 meters. Hiyo si mchezo. Hiyo ni uwanja kutoka uwanja mpaka nusu ya uwanja ingine bana. Sasa kuna Soweto tulikuwa tunakaa uhuru, saa hii watu wanafinyana. Unapata saa hii watu wanakaa kwa nyumba watu watano na wako na familia na wani Wakamba, lakini Wajaluo hawajakaa watu watano. Wajaluo wamekaa watu wawili wawili, bibi na bwana na watoto. Wakamba wanakaa watu watano watano kwa sababu walikuwa wamejazana huku bwana na hakuna kazi. Unaona?
Yes.
Sasa lakini ile kazi Ruto alisema ataleta ile ya affordable houses. Apatie Wakamba wafanye hiyo kazi. Ndio sasa wajue kumbe hii Kenya ni ngumu. Wafanye mijengo hao pia. Apee Wakamba na Kikuyu. Wafanye hiyo kazi. Lakini Wajaluo wakienda pale wafanye kazi ya stima na kupaka rangi. Sasa Wakamba wafanye ile kufunga chuma na kukoroga na kujenga mawe, ndio wajue kumbe hii Kenya ni ngumu. Watafanya kama watu wa vile Farao alikuwa anafanyia watu wa Israeli. Ni hivyo.
Na sasa mimi ile kitu nasema, Nairobi ni kubwa. Na Nairobi kama ni kubwa na watu wamefinywa, au watu wamefinywa wataenda wapi? Juu naona pia penye wamebomoa hizo manyumba wanataka kupanda miti. Utakula miti?
Hapana.
Hatutakula miti. Sasa kama tutakula miti, mbona anasema tupande miti? Na hii mvua imeaffect kila mahali mpaka mashule. Mashule Donholm Primary haijafyekwa hadi leo. Nyasi iko hapa juu na watoto wanasukuma waende shule. Moi sasa haijafyekwa hadi leo. Nyasi imepanda mpaka juu. Na haijafyekwa hadi leo. Ukienda pale Makongeni, watoto hawawezi enda kufanya exercise na wanakula shule. Sasa hata Minister of Health, wewe akili yako, watoto wanakula, wako darasa na waendi kucheza na wako shule. Si wewe pia usimamishe venye Ruto alisimamisha shule? Ya pili, hapa Jacaranda, sisi siasa yetu ni pure. Ndio maana hata venye Ruto alienda ng'ambo, venye alifika hivi akaulizwa, umekuja na Wajaluo wangapi? Nimekuja na Mjaluo mmoja ambaye ni Opiyo Wandayi. Aliulizwa, na South Nyanza umekuja na nani? Ati bado. Upigie nani? Huyu mama anaitwa Wanga.
Gladys Wanga.
Akuje. Ndio alitoa mada ya ukimwi pale. Sasa watu wa Nyanza sasa hivi wako na a big opportunity. Kwanza especially watu wa South Nyanza wako na a big opportunity. Hiyo pesa ikikuja isipelekwe Central. Kwa sababu Gachagua hajui kuongea Kisungu mzuri, ndio maana aliwachwa. Pesa ipelekwe wapi? Nyanza. Watu wa Nyanza ndio wamefaidika hapo. Na ya pili, wajue Ndindi Nyoro alikuwa ameenda pale, yeye ndio president wa pili. Babu Owino atakuwa deputy wake. Na hii si ati ni tafadhali. Gachagua, wewe unarudi kwa mawe. Kalia hiyo mawe, ndio ulikuwa umesema ati hakuna shares. Sasa shares imekuja kwako, hakuna shares. We kula kiburi yako. Na hiyo miraa na muguka yenye mnauza huko, hiyo ni illegal. Hiyo kitu ichungwe mara moja. Kwanza inafanya vijana wanakuwa wazimu. Mimi niko tayari kusupport hiyo mambo. Na Ruto anafanya kazi siku hizi. Mimi sioni kama ni mbaya. Ni wenye wanasema atakufa, sioni kama anakufa. Atakufa. Kwa sababu kwanza ile security Ruto atatoka nayo US ni kali, bro. Ulinzi itawekwa sawa sawa. Nasikia wanasema ati kama ni mbaya, ni mbaya.
Mbaya.
Basi walete kama ni mbaya, ni mbaya, wataona matako itapigwa tarara, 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 itoboke yote.
Al-Shabaab.
Kama, wachana na Al-Shabaab. Kama umbwa. Wanapigwa kama umbwa. This time round. This time round. Wanajua baba ameenda lakini ameacha watu kwa ground.
Ameacha watu kwa ground.
Ameacha watu kwa ground. Na sisi, ile mtu tunataka kuwe kingpin. Odongo Swagg.
Odongo Swagg.
Kwanza leo anakuja Jacaranda. Ndio hiyo.
Songa Songa. Wewe unasemaje baba? Kuja, kuja, kuja hapa. Unasemaje?
Sawa, asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Maneno ni mingi sana. Na sisi kama wanabunge la Jacaranda, tuko na akili kuliko ile bunge ya juu. Sababu gani? Sisi ni ngumu sana ukuje uanze kununua watu hapo useme tukose kudefend raia. Lazima tudefend raia. Unaona?
Ni kweli.
Juu wewe unaweza pigia MP yako kura, akienda pale juu, unapata kama huyo MP yako amekuacha. Unaona? Last time walipitisha mambo ya finance bill. Hiyo finance bill wengine walipiga kura. After some days, kuna wengine tena wana complain, wanasema ati walilazimishwa. Sasa sijui kama mimi kama Kennedy Songa Songa, kuna ma MPs pale wajui kusoma.
Ni kweli.
Hiyo sijui juu mimi sahi huwezi kuniletea form ni sign na sijui form inasema nini. Lazima ni go through hiyo form, nikisha go through, sometime naweza sign hiyo form na ninasema Songa next week unanyongwa. Unaona? Sasa kufika next week nanyongwa juu nilisign pale na sijasoma. Unaona hapo? Lazima tutumie akili yetu. Second to that, nataka kumwambia Wakenya, Gachagua alisema Ameweka mtego kila mahali kwa State House. Nataka kumwambia Gachagua, enda kwa State House kama utapata opportunity ya kwenda kwa State House leo hii. Ama Google. Angalia hiyo area yote. Utapata picha ya former vice president kutoka 1963 hadi 2024, wote wako juu ya wall hapo. Hakuna baba ya Gachagua, hakuna pale. Unaona? Picha ya baba ya Gachagua kwa hiyo wall hakuna.
Hakuna.
Na bado narudia, picha ya baba yake kwa hiyo wall hakuna. Na picha ya baba Raila Amolo Odinga iko hapo. Raila Amolo Odinga mwenyewe picha yake iko hapo.
Jaramogi.
Na alikuwa anasema Kenya ni shares.
Ni kweli.
Kama Kenya ni shares, it means Jaramogi walisagawa Kenya kitambo. Sisi kama Wajaka hatutaki kuchukua tu part yetu tuende nayo juu sisi tunapenda Wakenya. Unaona? Lakini Gachagua alikuja na ujinga zingine. Unaona? Nataka kumwambia Gachagua, Gachagua role yake ajui. Sababu gani? Gachagua ni kama defender amepiga own goal. Unaona? Amefunga kwa goli yao dakika ya mwisho na amefunga finali. Unaona? Sasa hata tufanye nini, tuwezi kuja na kamba kama watu wa Central.
Kweli.
Hakuna kamba kunaweza kuja naye kwa hii serikali ya Ruto. Unaona? Wale wanatumia kile unasikia hizo vitu naongea. Unaona? Nataka kumwambia Gachagua, second to that, Gachagua ni kama mtu amebetray bibi yake. Unaona? Amepea wife mimba, after that anasema mimba si yake, na yeye tumeshafanya DNA tukapata mimba ni yake. Lakini baada anaruka juu hata Peter alikuwa na Messiah mpaka last minute, lakini at long last aliruka. Na watu walikuwa naona Peter akitembea na Yesu mwenyewe. Unaona? Gachagua ameruka watu wa Central. Ya kwanza kama unataka kujua Gachagua na watu wa Central wameacha mambo ya Gachagua kabisa. Mtu wa Central watu walikuwa nasema ukisoma the main economic activities of Bantus wale ni farmers.
Kweli.
Unaona?
Ni kweli.
Hiyo ni 100% ni farmers. Lakini leo hii due to Wakikuyu, I'm sorry to say this. Wakikuyu most of them wana shamba. Shamba former president alinyakua karibu yote. Na ni ukweli. Nusu ya Central ni yake. Hii Kenyatta the late. Unaona? Sasa unapata kama saa hii wako within town. Unaona? Sasa the main economic activity ya watu wa Central saa hii ni trade. Wanapiga biashara. Unaona? Hata biashara ujenge nyumba bado ni hiyo biashara. Ukweli landlord unapiga biashara na mtu amerent hiyo nyumba.
Ni kweli.
Nyumba yako. Wanapiganga biashara na Wajaluo na Waluhya juu Wakamba wanatoka karibu, wapendi mambo ya kurent manyumba. Kama ana rent, ana rent nyumba ya mabati. Iko na low quality. Unaona? Sasa ndiye nasema saa hii Ruto ameanza mambo ya kugonga manini? Manyumba. Along the river, river bank. Unaona? Watu wanalia sana ni Wakikuyu. Si mimi Kennedy Songa Songa. Mimi nigongwe nyumba, hiyo nyumba ukigonga hiyo nyumba nilikuwa nakaa juu notice inaletwa. Notice inaletwa juu Kennedy Songa Songa na wewe mwenyewe wame. Kabla hiyo nyumba igongwe. Hiyo nyumba ikigongwe si mimi, mimi sikujenga hiyo nyumba ama mama yangu hakujenga nyumba. Kikuyu mwenyewe ndiye alijenga hiyo nyumba. Hiyo nyumba. It means Gachagua kutoka 1963 hadi leo hii 2024 ndio nyumba za Wakikuyu wanagongwa sana. Sababu gani? Kikuyu wali select the weak party ama the weak person. Unaona?
Yes.
Function ya Gachagua ilikuwa apigiwe kura aende nini a prevent ama a protect mali ya Wakikuyu. Leo hii amefail. Unaona? Leo hii amefail. Mpaka Wakikuyu sasa hii ukitembea, I'm telling the truth, tembea hapa ndani. Hapa nyuma sasa hii wajaanza kugonga hapa. By tomorrow wataanza kugonga hizo manyumba. Hao watu wanasema hawakuwa wanajua, wangekuwa wanajua wangepigia Raila Amolo Odinga kura. Unaona? Lakini walisema ni si uchawi, ni maombi. Kama ni maombi wangeomba hata huyo mtu anakuja anatinga hapo akuwe blind man.
Sasa ni uchawi.
Kama wanaomba kweli. Niseme kama wanaomba. Wanasemanga wanaomba na wanajua Mungu. Juu alikuwa anasema sisi kama watu wa Raila ni uchawi. Na hao watu ni Leo hii wale wa maombi, maombi na maombi imepatana pale kwa kupiga manyumba chini.
maombi.
Sasa mtu mmoja aombe mpaka huyo mtu anakuja anatinga kwa blind. Ama sahau aende aanze kupiga huku Karen. Nataka kumwambia Ruto hivi. Ruto wewe pia just go fair. Sababu gani? Ukienda Athi River, tuongee tu within Nairobi County. Ukienda Karen, manyumba zilijaa hivi maji.
Unaona?
Hata Runda.
Wewe umeshasikia hata mtu ameshaenda Two Rivers. Nyumba iko hapo kubwa, mall kubwa imejengwa karibu na mto hapo. Umeshasikia wanagonga hizo manyumba? Hakuna. Wanakuja wanagonga nyumba za watu ni maskini.
Ya chini.
Wale watu wamejificha kwa hizi manyumba za mabati.
Za mama
Mtu amekaa kwa nyumba ya 10 by 10. Anakaa hapo, anakaa kwa nyumba yake, mali zake zote akilala hapa anaona pale, anaona pale, anaona pale. Unaona? Hiyo ndio nyumba unakuja kugonga. Eh? Na Ruto pia anagonga hizi vitu. Lazima tumwambie tu kweli. Anagonga hizi manyumba juu hakuna Mkale ako Nairobi. Kuna Mkale ako Nairobi? Mkale hawezi acha ng'ombe na kuja Nairobi. Kufanya nini? Na alizaliwa na ng'ombe. Hata ukisoma historia about Masai, Masai thought hizi ng'ombe zote walitoka na mbinguni. Hiyo ni historia inasema, si mimi Kedi Songa Songa. Unaona? Nataka kumwambia Ruto, wananchi wanalia. Na Mosho Gachagua, Gachagua acha kukuwa the weak person. Gachagua is a weak person bwana. Gachagua amelala kabisa, ajui kazi yake. Na watu wa Central kitu walifanya mbaya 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 mbaya. Hadi sisi tukisema nasemanga oh, Wajaluo, ai we watu wa Jacaranda. Bwana, unaweza kuwa na mwili na una akili. Unasikia? Unaweza kuwa na mwili na pesa na akili Mungu alikunyima. Uko tu na akili ya kujua huyu ni bibi yangu, huyu ni mama yako na huyu ni watoto wako. Lakini mimi Kedi Songa Songa sometimes nafikiria kuliko wewe. Tunaweza kuwa kwa meeting nitoe point nyingine hata kuna kwa nyumba yako wewe pia ufaulu. Unaona? Sababu gani na blame watu wa Central? Watu wa Central, Ruto alichukua watu wa Central na ile population wote. Ile population ya watu wa Central. Ruto mtu mmoja alicheza na hii akili. Kutoka 1963 vile tulipata independent hadi 2022 ndiye Wakikuyu wana chama. Wewe unajua the importance of chama? Party. Sababu gani Wetangula ako na watu ifiki 10 na Wetangula anamwambia Ruto yeye hawezi vunja party yake? Huyu tumbo kubwa anaitwa Mr. nani? Mr. Mudavadi. Mudavadi pia ameconfuse, ni kama form 1. Ni kama mtu akuenda shule anavunja party anaingia kwa UDA. Naoni vile Wakikuyu wanasuffer sasa hii. Ndiye nasema nyumba yenu ni nyumba yenu. Mama yako ni mama yako, hata kama anakula ndizi ya chini ni mama yako. Ukitoka hapo hautaomba, hautakuja uombe nini? Uite mama ya Songa mama yako. No, mimi sikujui. Mimi najua ule mama yangu ako nyumbani. Na hakuna siku nitakuja kuita mama yako ni mama yangu. Mama yangu ande akienda ameenda. Unaona? Ninataka kumwambia watu wa Central. Lazima warudi chini wa form party. Party moja iko strong. Sikudanganyi. Kikuyu walikuwa na KANU. Kwani James Gichuru alikuwa kabila gani? Mkikuyu. Kweli ama si kweli? Alikuwa chairman ya KANU.
Ya KANU.
Tukitoka hapa wakakuwa na PNU. Bado ilikuwa ya Kikuyu. Tukitoka hapo tukakuwa na Jubilee. Bado ilikuwa ya Kikuyu. Mbona by the time ya Uhuru hawakugonga manyumba? Kwani mvua ikinyesha?
Ilinyesha.
Ah, mvua ilinyesha ama ni aje? Na El Nino 1994 ama 1996. Ilinyesha kuliko ya last time. Kuna mtu aligongewa nyumba? Juu Kikuyu walikuwa kwa mamlaka. Hiyo ndio the reason why unapata Kikuyu anapiganga kura kuliko hao wote, juu anajua the importance of leadership. Unaona? Ninasema mtu ameshakaa na bibi na mtu hajakaa na bibi, hawezi jua importance ya bibi. Nasema muuni hawezi jua importance ya wife. Hawezi. Juu ni mtu amezoea vitu kota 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 kila saa anaenda naye kwa nyumba analala peke yake. Lakini mtu kama mimi ama kama wewe uko na bibi, unajua leo hii inafaa utoe ka pesa na le bibi yako pia anajua lazima kuosia nguo. Fanya nini? Ung'are. Hiyo ndio reason why nasema Kikuyu walilala. Na kama bado wataproceed kulala, hapa hizi manyumba unaona Nairobi, Ruto atagonga zote. Na ajenge mpya ama hizi maland zote. Watu wa grab. Tuseme hata sisi Wajaluo tunataka manyumba Nairobi. Juu sisi pia tumeenda hasara sana. Ukikaa kwa nyumba ya mtu for 20 years na unamlipa 4000, 5000, hiyo ni pesa ngapi? 20 years times 5000, hiyo nyumba inafaa ikuwe yako. Ameshapata profit ya kutosha.
Hiyo inafaa ikuwe yako hiyo.
Unaona?
Ni ukweli sana.
Na vile hii kitu inakuja, sikudanganyi. Mimi nasemanga better kwa mkono ya Kikuyu kuliko kwa mkono ya Mkale. Sababu gani nasema hivyo? Unaona? Ruto ni plain Nilot na sisi River Lake Nilot. Kuna vile wale wameconnect hivi. Unaona? Kuna vile kwa wale wamesoma, kuna vile Jaluo usiseme ati Jaluo anapigana na Mkale. Hao wote ni Nilotes. Lakini masaa tulikuwa natoka South Sudan wakuja Island Nilot, Plain Nilot, River Lake Nilot. River Lake Nilot ni Jaluo.
Kama mimi. Bibi ya, yani mama ya Wajaluo ndiye alikuwa mama mkubwa kwa hiyo boma. Followed mama ya Island Island ya kina Ruto. Followed by mama ya Plain Island ya kina Ledama. Plain Island ya kina Masai. Hiyo ndio reason why unapata hapa Masai ni ngumu sana. Masai wana sauti. Island Island Wakale wako na sauti na Wajaluo. Na kila saa tukipigana tunapigana kama watu wa nyumba. Leo hii Ruto ako na Opiyo Wandayi majuu. Ukweli ama si kweli? Ako na mama Gladys Wanga majuu. Gachagua ako wapi?
Alikuwa anaomba kwa mlima.
Alikuwa anaomba. Sasa alikuwa anaomba.
Ninataka kumwambia watu Gachagua ni kama confusing my element. Form 1 baada hajui watu wanaenda kuserve chakula wapi. Kama Gachagua mwenyewe ni third command in Kenya na watu wako US. Mpaka Opiyo Wandayi huko Siaya, Opiyo Wandayi sa MP. Ana post hapa kwa hii government. Opiyo Wandayi anaenda huko. Anasalimia president hivi. Na Gachagua ako busy, ako Central anaenda church ya nini? Na Kenya watu wanagawa US. Eh? Yeye anytime unaweza rudi upate kama wanasema mambo ya tea. Tea farming hapa hakuna Kenya.
Na Songa Songa umesikia?
Ilipigwa Mombasa.
Nimesikia ati Ruto amepeana 11,600 acres kwa mzungu. Hiyo kitu umesikia kweli?
Ruto ni muongo. Ruto ni muongo na mimi pia naweza kubali Ruto pia hajali. Ruto pia hajali. Hii ndio president ya kwanza nimeona amebeba familia yake ameenda naye huko ng'ambo. Na Wakenya wanaumia.
Atumia ndege ya 200 million.
Eh?
200 million ndege nayo private jet.
Hiyo jet yake, umejua watu wanasemanga ati Ruto alifanya mbaya. Wakenya sisi ni wafala mpaka kili Songa Songa. Lakini mimi si wafala kama wale wengine walipigia Ruto kura. Uhuru mwenyewe alisema, Uhuru alisema bwana. Ndio nasemanga unaweza kuwa na mwili kubwa na kufikiria kwako ni kama ya dogi. Hata dogi at least inakimbia hivi, inatumia nini mapua yake inaweza pata kakitu akule. Unaona? Uhuru alisema mpaka akaenda Sagana akasema watu wetu. Watu wetu. Better tuingie kwa huyu mzai. Bwana wache nikushow kitu moja. Una Jaluo. Hata Jaluo hananga tamaa. Hii tamaa sana. Mimi.